Muthoni Wakirumba, unajuanga uwanga una cheat sana. Sahii umeenda ukachukua kakijana kadogo kanaitwa Waithaka, ukakachukua ukaanza kukaforce mfanye mapenzi nako. Imekuwa kawaida yako. Majuzi ni wewe ulinyang'anya bwana Wanja Nyarari. Majority of people don't know that. But it is high time sasa tuambie watu wewe ni nani. Muthoni Wakirumba ni mnyama. Kazi yake ni kuibia wanaume wale wengine huku. Kwanza anatafutanga tule tudogo, uto ndito anapita natuo, anafyeka kaa kitu ingine. Na ujue Wanja amekuwa akilia sana, watu wanaona kaa ni jokes because Wanja amekuwa akisema Muthoni Wakirumba aliweza kuchukua bwana ambaye alikuwa wakili na anakujanga kwa hizo mashow zake za takataka. Imefikia time lazima tuambiane ukweli, hakuna haja ya kudanganyana tena. No, it is what it is. Mtu akifanya vibaya aambiwa anafanya vibaya. Mtu akijipata kwa scandals aambiwe ako kwa scandals. Hii story ya kufichana ukweli, I don't support it. I'm not their supporter. Ili hali lazima niseme hivi kinaga ubaga. Whatever is happening in the radio show of Kameme, it is quite disgusting. I say it. Mimi sitajificha. Kama show ni mbaya ni mbaya. Kama show ina bore ina bore. And I have not been paid by any radio station to market them. No. I'm just here for the truth. Watu wengi huanga wanaogopa ukweli sana because wanajua ukweli huanga inafichua siri ambazo wamekuwa wakificha kwa muda mrefu. My people, this is the moment, this is the time. And let me say I'm quite embarrassed on behalf of Wakirumba doing all these particular things. Imagine amekuwa akifanya hizi vitu zote na si tunamwambia go baby go. Na ukimwona venye amezeeka kaa shosho wa joka hapa, you cannot imagine. Yamechapa but ako huku tu, yanalipwa tu aendelee kudrive stories za wanasiasa. Like for example, right now as we are speaking, ana inject sana. Unajua mtu ako kwa radio alafu ana inject yao ni mbaya. On a radio you should be neutral. You should be talking about the positive and the negative of the government of the day. Na sio government peke yake, ungekuwa unaongelea hata hii mambo ingine yote. Lakini Muthoni Wakirumba has focused kwa mambo tu mbaya ya Ruto. Hiyo ndio tu wanaona, anasema oh, finya hapa, finya pale. That is not fair. Si kusema ati Ruto is a good guy. Of course we know Ruto is a devil. We know that. On the other hand, I have to speak about this particular whole dominance of kupatia kipaumbele Gachagua. Kila siku ukiamka, Gachagua, Gachagua is your better guy, Gachagua does this, Gachagua did that. That is nonsense. Hauwezi shinda ukisifu mtu mmoja, unasifu mtu mmoja, mtu mmoja, mtu mmoja.
Kwani hakuna msee mwingine unaweza sifu? Kwani huyu ndio tu jamaa ule mzuri tu peke yake? That is not fair. I have to talk about that also. Another thing, nataka muadd hapo kwa list. Muthoni Baby Top, unachoma. Unachoma brand because watu wanakufurahia, lakini wacha nikwambie madam, ukiweza toka kwa hiyo radio utoke tu once, kazi yako imeenda hivyo na relevance yako imeisha. Mtu asikudanganye because uko na 1.3 million followers kwa social media udhanie ati you are just a big wig. You are not. In fact, wewe you are the only weak, nasikianga weak candidate mwenye tunajua ni wewe. You are so weak. It is what it is. Watu hii town wanaogopa kuambia ukweli. Ukiambia ukweli wanatumana sijui kwa DCI, yaani wanatumana kila mahali, but it has come to my attention that hakuna haja ufiche ukweli kwa muda mrefu. Mambo kaa ni mbaya ni mbaya, yaliyofanyika mabaya ni mabaya tu, hatutaficha kwa muda mrefu. It is time nikuja niwaambie kinaga ubaga. Kiengei alitoka huko, relevance yake saa hii imeenda ikaisha kabisa. Pia wewe Baby Top, let me tell you, once umetoka from that particular place, relevance yako itaisha and you'll be forgotten forever. That is the thing. Wamunyoro saa hii nisikie majuzi akikwambia, oh, unafaa utoke kwa hiyo chama uingie kwa chama kingine. Ukweli wa mambo, I'm sorry, na kohoa kohoa, sijui niko na kahoma ama what is happening, but nataka kuambia hivi, Baby Top, your days are numbered. Utaongelea serikali vibaya, utaongelea kina Gachagua vibaya because you are on radio na wanakusupport, but ukumbuke hutaishi kuandikwa kazi milele. Kuna siku itafika and you will regret, uta regret kuishi hata kwa hiyo kampuni. My guys, see you in the next episode. Bye bye.